Bana, asubuhi ya leo CSI tumefika hapa stesheni. Yupo mzee Masatu na wengineo wengi ambao ni wananchi pamoja na wenye nchi ambao wako hapa. Kubwa bwana kwa Simba Sports sasa hivi ni usajili wa Joshua Mutale. Unaambiwa anazima winga kulia, anazima winga kushoto, alafu anacheza namba ya Triple C Mwamba wa Lusaka aliondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mzee Masatu, waligani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu atujali afya njema, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai, hatuna pressure.
Stesheni haina pressure.
Haina pressure. Simba nzima yote haina pressure.
Wana Simba sije wakaona kwamba kuondoka kwa Clatous mzee Masatu katetereka.
Nani? Sasa nyinyi ndio mnakosea waandishi wa habari, ili itengenezeni vizuri. Mbona mnalizungumza sana swala la Chama? Chama sisi hatuhusu, sio mchezaji wetu.
Ila Chama ni mchezaji mkubwa. Si unaona jana mapokezi yao?
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Mkubwa pia yule.
Messi.
Mkubwa, wamefanya makubwa hao.
Wako wapi sasa hivi?
Yule yupo Al Nassr kule.
Basi ndio umri unapofikia unakataa kucheza kwenye klabu kubwa, lazima utafute klabu ndogo ya kwenda kupumzika.
Watu wanatakiwa alielewe hilo.
Miaka 33, miaka 33 huwezi kubaki kwenye timu kubwa.
Wewe mzee Masatu na balaa.
Jafet hili libebe. Ingekuwa ni umri, ingekuwa ni jina tu unabaki. Ni Madrid nani Ronaldo asingetoka.
Angeendelea kuwepo pale.
Messi Barcelona angeendelea kuwepo. Lakini kuna wakati inafikia nguvu kazi yako kwenye klabu kubwa, atafuta timu ndogo. Leo Cristiano Ronaldo anakula kahawa na korosho tu, mpira dakika 2 3 anakwenda kuchukua hela zake, ni pension. Kwa hiyo nyinyi mkimzungumza huyo, mimi nakupa 5,000 niliyokuwa nayo, naambie.
Anatafuta sehemu ya kwenda
Yanga wamekuwa wanagombea kumsajili Chama na klabu gani nyingine katika Afrika Mashariki na Kati hapa?
Young Africans.
Alikuwa anagombea na nani kumchukua Chama?
Yanga walikuwa wakisajili kila msimu.
Kwa sasa hivi alikuwa anagombea na timu gani?
Hapana, ilikuwa ni Yanga wenyewe.
Sasa wewe unaleta hapo habari ya mtu ambaye ni kitu ambacho mtu ambaye sisi hatuna dili naye. Matumizi yake Simba hayapo tena, ameisha.
Yameisha.
Na Mungu alivyompenda Chama kaenda kupata sehemu nyingine ya kuendelea kutunza uzee wake. Sasa kuna shida hapo kaka?
Kwa Yanga wanatunza wazee.
Shughuli ziko Simba. Simba sasa hivi miaka 23 national team kwenye nchi yako. Ndio na saini mkataba Simba Sports Club.
Uliwahi kusema kuna viumbe watatu walioshushwa, ukamtaja Cristiano Ronaldo, ukamtaja Messi na hapa ukamtaja Clatous Chota Chama.
Gaucho anacheza mpira mpaka sasa hivi. Zikaacha alama tu. Na yeye Chama kaacha alama hizo kama wenzake walivyoacha, wakina Zidane, wakina Gaucho, wakina Jay Okocha, leo wanaendesha mabenki tu. Lakini wameacha athari za mpira hizo.
Kwa hiyo Chama ameacha alama kubwa Simba.
Ameacha alama hiyo. Hiyo alama anayo mpaka leo. Ya kuacha udundundundu una magari na umri wako ulivyokuwa mdogo. Hatuachia kama ulivyowaimba wakina Zidane, wakina Gaucho, wakina Jay Okocha.
Mchango wake unaheshimiwa Simba.
Tunamheshimu sana. Hilo hatuwezi kulikataa. Mambo makubwa aliyofanya. Lakini sasa na yeye ameshajua umri umeenda, lazima ashuke chini kwenda kulakisa vinguvu kidogo anavyo kwenye timu ya rika lake. Ndio huko alikokwenda kuteremka. Huku tena kugumu, Simba ni timu kubwa. Jamani, acheni mazoea. Na ndio maana leo nakuja kila mtu anakuja miaka 23 national team.
Fagio la chuma ambalo linapita Simba Sports. Wana Simba mnaridhishwa na kile kinachoendelea na usajili unaoingia. Jana tumeona Joshua Mutale, raia wa Zambia, mchezaji kutoka Power Dynamos, tayari ni red and white kutoka Simba Sports. Kwanza unamzungumziaje mchezaji ambaye katambulishwa?
Simba huwa hajafanya makosa katika usajili tangu ilivyoanzishwa mwaka 1936.
Haijawahi kufanya makosa.
Hajawahi kufanya makosa katika usajili. Aina mchezaji mwenyewe tu aje akuta ule ukubwa wa ile klabu mshinde. Lakini miguuni tunakuwa tuko sahihi. Kama leo unaweza ukafikiria Chama kaachwa na Simba, alafu kuna watu wamechukua mtengenezee mabango. Hao wanaokuja wakoje? Hiyo umejiuliza?
Yaani kama Chama ameondoka,
Na watu wanatengeneza mabango wanavaa mgono wanatembea nao barabara nzima.
hawasajiliwi Simba.
Hao mbona muulize wanaokuja kina nani?
Si ndio kina Joshua tumeanza kuwaona na Lawi.
Ndio jua shughuli ipo. Shughuli hapo ipo. Kwanza kabisa kwa mara ya kwanza watu wachukie wasichukie, nimshukuru sana Try Again. Kwa yale aliyonieleza mimi kayatimiza.
Kuna faragha mlizungumza.
Yaani katika hilo Mungu ikiwezekana muongezee maisha marefu na kumuondolea yaliyo mabaya mbele yake. Yote yawe mema. Haya aliyotuahidi kayatimiza yote. Watu watano lazima waondoke, remote ya Yanga lazima iondoke, na kweli wameondoka wote.
Kumbe Yanga walikuwa na remote Simba.
Yaani tuayageni katika hilo, Mungu ampe pepo.
Alafu waliokuwa wanaibonyeza button za remote walikuwa
Nasema sisi hatutaki yeye anayebonyeza, lakini huyu aliyeamua kwamba kuna remote humu ndani lazima tuiponde ponde isage, katimiza. Hiyo Mungu ampe maisha marefu.
mirija imezibwa.
Wote watano wameondoka. Wote watano wananitajia mbele ya meza yangu, wote wameondoka.
Clatous kaenda, Inonga ameenda.
Wataje tu kama mlikuwa mnawajua, mlikuwa mmekaa kimya.
Yaani sinataja walioachwa
Si mlikuwa mnawajua, kama mlikuwa mnawajua.
kwamba anafanya.
Mlikuwa mmekaa kimya tu tuenjoy hapa. Tunatukanwa, tunazalilika. Sasa kuzalilika basi. Yanga mwanaume kweli, sasa tuchecheze ngao ya jamii leo. Benjamin Mkapa. Mimi nimemaliza.
Lakini mzee Masatu, hawa jamaa msimu jana walitengeneza kitu kinaitwa map. Wakawa wanatamba na Max Nzengeli, wakawa wanatamba na Pacome pamoja na Aziz Ki. Sasa hivi wametengeneza kitu kinaitwa CPA, Chama, Pacome, Azizi. Wanakwambia huo msimu unaokuja ambao ni hatari kwa Simba, wao wanakwambia weka mbali na watoto.
Mashabiki wa Yanga sana wakina mama hawachelewi kusahau. Leo wamemuita yule mzee Kiwete, hana mbio, hakimbii, hana chochote Chama, hana namba kwetu. Leo wenyewe wamepanga kikosi, wameshampa na namba tayari. Wewe unaweza kaa nao meza moja?
Mzee amekuwa kijana tayari, wamemlinyu.
Sasa wewe unaweza kaa nao meza moja?
Hatari.
Brother, tuache Simba sisi, Mungu ametupa neema kuipenda Simba. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Simba Sports Club kuipenda.
Kule kulinganisha mchezaji aliyekuwa Simba hivi sasa wapo naye Clatous Chota Chama na kile walichokifanya jana, inatosha kusema ndio mchezaji bora na mkubwa kwa ligi ya Tanzania.
Wao wameshajiridhisha hilo. Wao wameshajiridhisha hilo. Jafeti, wameshajiridhisha hilo. Hilo itakuwa uulize wao sasa. Sisi siku tulisha nao, tulisha mikono.
Kwenye yako kamjadala
Sisi sasa tupo tena. Sasa ni upande wao sasa.
wapambane nao
Wao sasa kwa sababu mtu wewe fulana hiyo una haki yako kuifua kutokuifua.
kwa sababu
Kuibadilisha rangi au kutokuibadilisha rangi. Ni mali yako. Mimi sio majibu nayo tena.
hatari.
Lakini tembeeni katika vichwa vyenu mkifikiria Simba wanakuja wakina nani? Kama kuna mtu anaachwa anakwenda kutengenezewa bango, kumbe bado anao uwezo.
Kuna huyo mmoja
Hao wanaokuja wakina nani?
Ahmed alisema kwamba kuna mwamba anafika pale mbele pale, mshambuliaji wa mwisho, kwamba spidi ya SGR
Yule kashafika mtu mmoja anaitwa Mkwala. Yeye ana control kwa kisigino kwa nyuma, ngoma anaikuta mbele.
yani anafanya hivi
Ligonga hapo anaikuta mbele.
Masatu
Si wana majeshi, wanasema na jeshi. Si wanajeshi. Tukutane saa kama kweli Yanga kweli wanajua na jeshi.
pale yao
Tukutane saa 8 ngao ya jamii mchana. TFF ruhusu leo tu. Alafu uone mimi natoka na silaha gani.
Kumbe Simba imemaliza usajili, inatambulisha tu, inafyatua.
Na kimoja kimoja na kuonyesha. Si kama Marekani ikiwa na silaha biolojia na kuonyesha leo, naacha kipande, siku nyingine naonyesha, mwisho inaunganika silaha nzima. Usiwe na shida.
Kwa hiyo umetuongezea kioja kwamba yule jamaa sio mwendo tu, bali vitu miguuni vipo.
Yupi?
Si huyo striker pale mbele,
Simba haijawahi kukosea. Mbona kama mtu anaacha anatengenezewa mabango au anakuja wakoje? Jafet, mbona unielewi?
hiyo Simba hatari
Yaani nafikia hatua hii, kama Mungu atujalie afya njema, tutaona tutangaziwa mechi na Simba, tiketi tunanunua siku moja, ya pili tiketi, ya pili tiketi upati.
inaisha. Sasa Simba dai zikitangazwa si ndo zitaisha siku hiyo hiyo?
Kuna timu 39 mpaka sasa hivi zimeomba kuja Simba Day.
Kucheza na Simba 39
39. Yaani sasa tunafikia sisi hatutafuti timu tena, zinaomba zenyewe.
Simba zenyewe, ukubwa wa Simba Sports.
Tuko mbali brother, ni mazoea tu.
Afu tajiri sasa hivi anaogelea na waulize wazee nafikiria nini hapa?
Sasa ndio maana siku zote tajiri anakaa mbali. Ukitaka kwanza kumuona Mo, utafute visa. Huyo ndio tajiri. Sio kumtaka tajiri na kwenda Samoa ukaa nje unamwona atokee na unamwambia nipe 2000 unapata wapi? Tajiri anakaa hivyo bwana. Tajiri anakaa mbali, unatafuta visa.
Kuna tajiri anakaa Samora.
Sasa ni maana kwamba unakwenda kwa mazungumzo kuomba tena. Kama unaweza kupata visa nauli dola 600, dola 400, unaweza kuomba tena.
Hauwezi.
Sasa unafuata nini?
Mzee Masatu sajili hatari.
Ile na za ndani kabisa hao siringe.
Kuna mtu mnamchukua
Wewe mwenye mguu wa landa inaweza katokea balaa kubwa.
huyo Azizi.
Mimi namsihi Magori asifanye hilo. Lakini kwa kuwa na roho mbaya ampitie tu.
Kwa hiyo Azizi kuna hatihati.
Siko free.
Sio free, anatafuta maisha, unafanyaje?
Kwa kama Clatous alivyoenda kutafuta maisha kule na La Azizi inaweza
Yule bado yule ana target yake bado umri wake mdogo. Yule Aziki umri bado mdogo.
Jamani, kelele huko.
Naweza kumpitia.
Eh bana, ni hatari.
Yeah.
Ni hatari Simba Sports.
Sasa kuna mtu kaondoka leo mshahara milioni 52. Simba Afrika Mashariki nzima hakuna mtu aliyekuwa anachukua kama Miquissone. Tunashinda kumchukua yule.
Linawezekana hilo.
Si kama pambo tu. Eh?
Eh bana, Raulensi, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa, habari ya leo?
Salama kwema?
Kwema kabisa, niko buheri wa afya. Niko na amani tele toka jana, nimesikia taarifa za mwamba wa Lusaka na leo nimeamka hapa. Nikatimiza ahadi yangu Jafet, niliwaahidi watu wana Yanga wakimtangaza Clatous Chama nitanunua kahawa na leo nimelitimiza hilo.
Bana, leo umepitisha ofa ya kahawa?
Nadhani umechelewa. Niliahidi ikitokea Yanga wametangaza kumchukua Clatous Chota Chama nitanunua kahawa kijiwe hiki.
Nimekuona kahawa sana.
Leo nimelitimiza.
Umekunywa kahawa Raulensi?
Sana, sana.
Ya.
Bilika ngapi umenunua? Bilika ngapi?
Anajua wewe muuzaji, mimi nimetoa noti tu, habari ya kumpangia kwamba bilika ngapi yeye atajua.
Yaani alikuwa amekuchosha au ilikuwa vipi mpaka ujipongeze kwa bilika la kahawa?
Nampongeza kwa utumishi uliotukuka wa Simba Sports na namtakia maisha mema, akachukue mafao yake kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Wa Simba Sports. Sio akachukue makombe.
Akachukue mafao haya yote, akichukua makombe mafao, mimi nampongeza ila nampongeza kwa utumishi uliotukuka, sina baya naye.
Amehudumu vyema.
Amefanya yaliyostahili kwa Simba, hawezi kufanya tena zaidi ya pale. Namshukuru kwa aliyofanya, namtakia maisha mema.
Anapaswa kupewa heshima na wanasimba, kuagwa kwa heshima siku ya Simba Day.
Kuagwa hapana. Kuagwa hapana. Hawezi tena kusema ukamuita ni legendary. Ule legendary ushatoka, ila tutamkumbuka kwa aliyofanya mazuri, ni mchezaji mzuri, lakini ule legendary ndani ya Simba ashakuwa hana.
Joshua Mutale ameongezwa mwamba mwingine pale.
Yeah. Yeah.
Anazima midfield vizuri, namba 10 pale anazima pembeni kushoto na kulia.
Niseme tu magoli analeta watu ambao Simba itatugharimu. Maana Muntari anaweza akacheza msimu mmoja ukasikia Madrid wanamuulizia. Yaani unaleta watu ambao kesho Barcelona anamhitaji, anaweza akatupa shida kwa sababu wachezaji anacheza msimu mmoja ukasikia Madrid anamhitaji, akacheza na Vinicius Junior pale. Ni balaa, ni balaa. Mchezaji ana miaka 22, kwa nini Ulaya asiende?
Acheze na Mbappe pale.
Akacheza na Mbappe pale. Mchezaji ana miaka 22 akicheza msimu mmoja tayari Ulaya wanamuulizia. Safari ya Ulaya iko Simba. Njia panda Ulaya iko Simba. Kwa hiyo Muntari kachungulia kaona visa nikachukue wapi Simba Sports, safari ya Ulaya. Usubiri raha zinakuja.
Mbona kama mnanimaliza maneno wanasimba?
Hatukumalizi, ndio ukweli ulivyo. Njia panda ya Ulaya iko.